Katika maradhi ya mwisho mwisho ya kumwondosha Mtume sallallahu alayhi wasallama duniani, anasema huyu mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibn Mas'udin, nilimjia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimminikie, na ilhali anaumwa, ilhali anaugua maradhi mazito. Nilipoitizama hali yake, fakultu, nikasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, innaka tuaku waakan shadida, kwa hii hali ambayo kwamba ninakuona uko ndani yake, je, inaonyesha unaugua maradhi mazito? Faqala sallallahu alayhi wasallama, inni uaku kama yuaku rajulani minkum, ni kweli haya maradhi ambayo kwamba unaona napambana nayo sasa hivi, kwa taarifa yako Mwenyezi Mungu amenikadiria maumivu yangu ni kama maumivu ya watu wawili katika nyinyi. Kwenye hadithi Mtume anasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma as-salihuna thumma as-salihuna fal-amthal wal-amthal, au kama qala. Watu wenye wanapata mitihani mizito, watu wenye wanapata misukosuko migumu, mwanzo ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kisha watu wema, kisha wale wanaofuatia katika wema. Kila anapokupenda Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, kwa sababu anakuandaa kwa ajili ya akhera. Duniani itabakia tu ni mapito. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipitia uzito wakati wa roho yake kabla kutoka katika maradhi yake ya mwisho. Bintiye Fatima radhiyallahu anha wa ardaha anaingia chumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaishuhudia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume anautia mkono wake ndani ya chombo chenye maji, anajifuta kwenye uso wake huku akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lilmauti lasakarat. Anamtaja Mwenyezi Mungu, anapwekesha Mwenyezi Mungu, anasema la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Ama kwa hakika mauti yana ulevi. Mtu analewa si kwa ajili ametumia mvinyo, ni kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu inataka kutoka, roho inataka kutoka katika kiwiliwili cha huyu mwanadamu. Mtume anazimia, akipata fahamu anasema Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, ya Allah, nakuomba nipunguzie huu ulevi wa mauti ambao kwamba napitia. Anazimia Mtume sallallahu alayhi wasallama, akipata fahamu anamuomba Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma hawwin alayya sakarati lmauti, na kuomba ya Allah nipunguzie hii dhiki ama uzito ambayo kwamba ninapitia ndani yake, na kuomba ya Allah nipunguzie. Ndugu Waislamu, hii siku lazima tutaipitia. Hii siku haiko nyuma yetu, hii siku iko mbele yetu. Mwenyezi Mungu kesha sema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Almautu ka'sun wa kullu nasi sharibuh, almautu babun wa kullu nasi dakhiluh, almautu thawbun wa kullu nasi labisuh. Mauti ni glasi ya kunywa ya maji na kila mmoja wetu lazima atakunywa kwenye glasi hiyo. Mauti ni mlango wa kupita na ni lazima kila mmoja wetu atapita kwenye mlango huo. Mauti ni vazi la kuvaa. Kuhusu hawa watoto ambao kwamba Tutaulizwa siku ya Kiyama, hawa watoto ambao kwamba sisi ndiyo mababa zao, sisi ndiyo wazazi wao. Mtume anasema muru auladakum bisalah idha balaghu sab'a wadribuhum alaiha idha balaghu ashra, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, na wachapeni kwa ajili ya kuwapatia malezi na adabu waweze kuingia kwenye system ya ibada ya swala anapofika miaka 10. Wewe kama mzazi unamwona bado hajaelewa umuhimu wa swala, bado anacheza na swala, basi kama mzazi ili umpe malezi, Mtume akakwambia miaka 10 usicheze naye tena katika ibada ya swala. Ikiwa huyu ni mtoto anachapwa kwa ajili ya swala kwa miaka 10, miaka 10 mtoto yuko duniani, miaka 10 anahimizwa swala kwa kikoto. Je, wewe jibaba zima, je, wewe mzazi, na utamwamrishaje mtoto kuswali na wewe mwenyewe ni tariku sala? Utaamrishaje mtoto awe ni mwenye kumshuhudia Allah na mtoto anakushuhudia hauswali? Mtume anapambana na hali kama hiyo, lakini kuna jambo ambalo kwamba anataka sana kuhusia umma wake. Anajua hatowahi kukutana tena na umma wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa hali kama hiyo, anazimia, anapata fahamu, anamwomba Mwenyezi Mungu ampunguzie uzito wa roho kutoka. Anazimia. Bintiye Fatima anaingia, anashuhudia hali ya baba yake, anashuhudia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fatima anaanza kulia akisema, wa karba abatahu, huzuni kiasi gani ambayo kwamba leo imempata baba yangu, shida kiasi gani leo ambayo kwamba anapitia baba yangu. Mtume anamuita binti ya Fatima, anamwambia sikiza ya Fatima, babako baada hii siku ya leo hatopata shida tena. Yeyote katika mu'min anapoondoka duniani huwa ni raha kwake atoke kwa dhiki za dunia. Mtume anamtuliza binti Fatima, anamweleza la karba ala abiki ba'da al-yawmi, baada ya siku ya leo babako hatokuwa tena katika shida, atakuwa katika neema za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu Waislamu, ni wasia upi ambao kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alihusia umma kwa hali nzito kama hiyo? Fairuni alquluba wal asma, nitawaombeni kwa heshima na taadhima, songezeni masikio yenu karibu na nyoyo zenu ziwe hadhir, tunasihiane, tukumbushane, tuelezane wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Anaondoka duniani, pumzi zake zaenda zikimalizika, lakini nyuma anatuhusia sisi kama umma wake wasia aliotuhusia. Ni wasia upi? Ahibati fillah, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kwa hali kama hiyo ambayo kwamba anapitia katika majabali ya mtihani wa Mwenyezi Mungu, pumzi zake za kudakia zaje zikipotea, zaje zikipotea. Katika hali hiyo alinyanyua sauti akahusia umma wake, akawaambia as-sala as-sala wama malakat aymanukum, enyi umma wangu, sitowahi kukutana na nyinyi tena mpaka siku ya Kiyama, hatutowahi kuonana tena mpaka siku ya Kiyama. Wasia ambao kwamba nawahusieni, wasia wangu wa mwisho mimi mtume wenu nawahusieni, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala. Mtume anazimia, akipata fahamu yuko pale pale, as-sala as-sala Wama malakat aymanukum, shikamaneni na swala, shikamaneni na swala na wale ambao kwamba imemiliki mikono yenu, kuanzia wake zenu, watoto wenu, waloko chini ya mikono yenu. Ndugu Waislamu, huu ndo ulikuwa wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ma'al asafi shadid, pamoja na majonzi makubwa, wallahi innal aina latadmah wa innal qalba la yahzan, macho yanatokwa na machozi na nyoyo ni zenye kuhuzunika. Tukijiangalia sisi kama umma, tuko wapi na wasia wa mwisho wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama? Fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu wa peponi watakuwa katika neema ndani ya pepo, wanaulizana maswali kuhusu watu wa motoni, wasipate jawabu. Mwenyezi Mungu afungue pazia, watu wa peponi wawaone wale watu wa motoni. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atujalie min ahli aljanna. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kipi kimekupelekeni mkaingia motoni? Jumla ya majibu ambayo kwamba watatoa, ya kwanza kabisa, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wanatekeleza ibada ya swala. Ibada zote Jibril alishuka na aya mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ibada ya saum Ramadhan alishuka na aya, ibada ya haj alishuka na aya, ibada ya jihad alishuka na aya. Ibada zote Jibril aliteremka na aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa ibada ya swala Jibril hakuhusika kabisa. Mtume alitakiwa asafiri safari maalum inayojulikana kama al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra ni kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, wal Mi'raj kutoka Baitul Maqdis mpaka mbele ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama alisafiri hii safari ya al-Isra wal Mi'raj, akaenda na mwalimu wake Jibril. Ikafika pahala Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapa ndiyo kikomo changu, hapa mimi ndio mwisho, nenda kutana na Mola wako. Mtume akaenda akakutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Safari ya miujiza kama hiyo, hadia alopatiwa, zawadi alopatiwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, alipatiwa zawadi ya swala. Ya Muhammad, nimekuleta nikukabidhi hii ibada ya sala ambayo kwamba maal asaf wengi katika Waislamu hatuna. Ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatu, katika matendo yote, katika ibada zote ambazo kwamba utazifanya kwa umri wako, miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, amali ya kwanza itafanyiwa hisabu, itakaguliwa siku ya Kiyama ni ibada ya swala. Swala ikitengea, basi mengine yatatengea, lakini swala ikiharibika usitarajie kufaulu. Hii ndo amali ya kwanza itahesabiwa kabla ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani, kabla ya zaka, kabla ya haji, kabla ya ibada yoyote kuhesabiwa siku ya Kiyama. Hii ibada ya swala ndiyo ibada ya kwanza ambayo kwamba itafanyiwa hisabu. Salatul khawf, mnaswali na silaha ziko mkononi, hawa wakirukuu, hawa wakisujudu, hawa wawe nyuma, wakimaliza raka ya kwanza warudi nyuma, hawa waje mbele. Ingepatikana pahala pa udhuru ya sheria swala icheleweshwe, ingekuwa ni katika jihad, ingekuwa ni wakati adui anaweza vamia, Lakini Mwenyezi Mungu akatufundisha kwenye Qur'an namna ya kuswali swala wakati wa hofu. Ikiwa wakati wa hofu Mwenyezi Mungu hakuweka udhuru ya kupitwa na swala, kaifu wewe ambaye kwamba uko maskani, kaifu wewe ambaye kwamba uko mtaani na unapitwa na hii ibada ya swala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya pili katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ambayo kwamba ina sifa ya kipekee, nguzo ambayo kwamba inajikariri, inajiregelea kwa nguzo tano za Uislamu. Katika nguzo tano za Uislamu, saumu Ramadhan tunafunga kwa mwaka mara moja. Ibada ya saumu tunafunga kwa mwaka mara moja. Ibada ya zaka kwa mwenye uwezo mara moja. Ibada ya zaka kwa mwenye uwezo mara moja. Ibada ya haji kwa mwenye uwezo kwa umri, kwa umri atakaoishi duniani anastahiki kwenda kuhiji mara moja. Lakini nguzo ya swala kutwa mara tano, kutwa mara tano ni nguzo ambayo kwamba inajikariri, ni nguzo ambayo kwamba inajiregelea. Saum Ramadhan, unaweza kuwa una udhuru wa kisheria. Ramadhani imeingia, wewe ni msafiri. Ramadhani imeingia, wewe ni mgonjwa, sheria inakuruhusu ule, kisha baada ya Ramadhani utakuwa ni mwenye kukidhi. Zaka si kwa kila mmoja, kwa mwenye nafasi. Ibada ya haji hali kadhalik, lakini ibada ya swala haina udhuru, mbali na usingizi na kupitikiwa ama kusahau. Ukigutuka kutoka usingizini swali, ukipitikiwa ama ukisahau, utakapokumbuka swali.